Mvua imenyesha kidogo sana siku ya tarehe 4 kuamkia tarehe 5, lakini tayari malalamiko yamekuwepo maeneo mbalimbali. Ndugu zangu, miaka 5 iliyopita nikiwa mbunge wa viti maalumu niliweza kufikisha kilio chenu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Na hapa alikuja naibu waziri mdogo wangu Zainab Katimba na alifika mpaka kwenye maeneo yenu. Lakini baada ya Zainab Katimba kuondoka, alikuja naibu katibu mkuu Wizara ya TAMISEMI anayeshughulika na miundombinu, alifika hapa na wataalamu wake na wakajionea hali halisi na wakaona ukweli nilioueleza kuhusu wananchi wa kata hii na kata nyingine za Tabora Manispaa kupata changamoto na hususan kipindi cha masika.
Hawa Subira Mwaifunga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya. Nami nimesimama katika bajeti hii ya TAMISEMI na mimi kuweza kueleza mazuri na changamoto ambazo zilizopo.
Mama ameamua kunitengenezea leo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nikifuatilia vizuri sana hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Kwanza nimpongeze kwa kazi kubwa anayofanya yeye pamoja na timu yake. Nimpe pole pia kwa changamoto za mafuriko, lakini pamoja na changamoto kubwa alizokuwa nazo za mafuriko hakusita kuwasiliana na kamati wakati wote pale ambapo tulikuwa tukimhitaji. Nikushukuru, nikupongeze, lakini pia nikupe pole. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nizungumzie kuhusiana na katika hotuba yake amezungumzia kuhusiana na athari za mafuriko ambazo zimeendelea kwa mvua hizi ambazo zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kuzungumzia kwenye mkoa wetu wa Tabora. Na mimi mwenyekiti ni diwani kwenye manispaa ya Tabora, na sisi pale Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mvua zinaponyesha hatukosi mafuriko. Na kwa kweli hali ni mbaya na tumelizungumza sana jambo hili, lakini nimuombe Mheshimiwa Waziri katika bajeti ambayo tutapitisha, tumeomba fedha kwa ajili ya kujenga mitaro ambayo itasaidia kuondoa ama kupunguza kabisa mafuriko kwenye maeneo yetu.
CCM oye! Nilizungumza jambo hilo bungeni na niwaambieni bajeti ya 25 26, 26 27 zimetengwa zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mitaro ili kuweza kupunguza changamoto iliyopo ya maji wakati wa kipindi cha masika. Kwa sababu nilianza kulizungumza jambo hili, nitalisimamia kuhakikisha linatekelezwa ili wananchi wa Tabora waweze kuishi kwa amani hata kipindi cha masika, kwa sababu changamoto yetu imejulikana. Changamoto yetu ni mitaro ambayo itaelekezwa kwenye maeneo ambayo maji yanatakiwa yafike. Sasa hivi hatuna mitaro, ndio maana maji yanakosa uelekeo na mwisho wa siku yanaingia kwenye majumba ya watu. Dr. Samia oye! Jambo hili kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji bajeti kubwa ya serikali kuu, nitalisimamia mwenyewe, kwa sababu mradi huu ama ujenzi huu wa hii mifereji unahitaji zaidi ya bilioni 19 ili kuondoa mafuriko katika jimbo zima la Tabora mjini.